فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم. فيا عباد الله، أن يتقوه. وقال الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال الله عز وجل: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ووصى الرسول صلى الله عليه وآله وسلم أصحابه حينما قام وطلبوا منه أن يوصيهم، فقالوا: ماذا توصينا يا رسول الله؟ قال: أوصيكم بتقوى الله، واعلموا يا عباد الله أن الله يتقبل من المتقين. أما بعد، يقول الله عز وجل في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. وكان من دعاء الرسول صلى الله عليه وآله وسلم عندما يهل هلالا كان يدعو بعدما كبر فيقول: اللهم أهله علينا بالأمن والأمان والسلامة والإسلام، ربنا وربك الله. وفي رواية: والتوفيق لما تحب وترضى. فيا أمة الإسلام، baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kumswalia Rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ikiwa ni Ijumaa ya tarehe 22 mwezi wa Shaaban, ambapo tumefikisha au tumebakisha baadhi ya masiku kuingia katika mwezi wa Ramadhani, na Ramadhani hii inatuingilia katika hali tofauti tofauti zikikhtalifiana mmoja kwa mwingine. Kuna wale ambao hii ni Ramadhani katika Ramadhani ambazo wamerithi kutoka kwa wazazi wao, na wengine hii ni Ramadhani ambayo wameipata kwa kuingia wao katika Uislamu, ima ni Ramadhani yao ya kwanza au ni katika zile Ramadhani za kuhesabika, kinyume cha wale ambao walirithi na kuzaliwa katika dini ya Kiislamu. Kwa mnasaba wa mwezi wa Shaaban na mwandamo wa kukaribia kuingia katika mwezi wa Ramadhani, khutba yetu ya leo Tutaangazia baadhi ya mambo ambayo tutafaa kukumbushana kabla hatujaingia katika mwezi wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu katika Al-Qur'an Al-Karim ametufaradhishia hii ibada, na Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam akaijalia ni nguzo miongoni mwa nguzo ya dini ya Kiislamu, kama vile swala na haji na zaka na shahada. Ikiwa ni kila siku tutaitamka shahada katika swala, basi kila mwaka ni wajibu, lazima ambaye anasema la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah awe na itikadi jazima kuufunga mwezi wa Ramadhani, yeye mwenyewe afunge, si kama wale ambao wanajiita wao ni Waislamu kisha baada yake wanafanya taharifu, kuzua na kupotosha, na wanajiita ni Waislamu kwa wao hawafungi, wao wanalipa watu wawafungie. Baadaye wanakuja katika jamii ya Kiislamu nyakati za seasons za maulidi, seasons za siasa, seasons za matanga, wanakuja wanasema sisi ni Waislamu, wana pesa, wana connection, wana money laundering, wanapatia Waislamu. Lakini ukiangalia akida zao kuanzia Abu Bakar as-Siddiq baada ya khilafa mpaka leo wameacha hata kufunga na kuswali. Wewe kama Muislamu ambaye unasema la ilaha illa Allah na wewe ni ahlu sunna wal jamaa, huingii misikiti yao, lakini ahlu sunna wal jamaa wanaingiza katika misikiti yoyote, awe ni Mshia, awe ni Mbohora, awe ni Ismailia, awe ni itikadi yoyote, akisema mimi nataka kuingia kuswali na swali, lakini wao hawaruhusu. Na hii ni jambo ambalo nimejaribu mimi mwenyewe kuingia katika kufanya baadhi ya uchokozi misikiti ya Aga Khan, ya Mabohora, ya Makadiani, ikiwa na wenzangu kutaka kuwajaribu kweli hawa ni Waislamu ambao baadhi yao hawafungi mwezi wa Ramadhani. Yoyote ambaye hafungi mwezi wa Ramadhani ambao Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu amefaradhisha hii saumu, yeye Rasul alifunga kwa vitendo na kwa maneno, kisha baada yake mtu anakwambia tunashika aya moja, alladhina yutiquna fidyatun ta'ami masakin, analisha watu maskini na yeye hafungi, na ni jitu lina afya, lina afya kweli kweli. Yeye si hana maradhi wala hana hedhi wala hana nifasi wala hanyonyeshi wala si mjamzito, ni mwanamume tu, lakini anakwambia katika mwezi wa Ramadhani twaiacha aya ambayo inasema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykum siyam, anashika aya nyingine anasema alladhina yutiquna fidyatu ta'am, aya ambayo ni mansukh. Hii ni kifumbua macho, watu wasidanganyike kuwa kila anayesema la ilaha illa Allah ni Muislamu. Naam, anayesema la ilaha illa Allah ndio ufunguo wa Uislamu, lakini Muhammadu Rasulullah ndio tatbiqi al-amali. Watu walisema la ilaha illa Allah sitosha, tunaingia peponi. Kwa nini Muhammad Rasulullah? Kwa sababu ndiye ambaye amekuja kutufundisha hivi mutaswali, hivi mtahiji, hivi mtafunga, hivi ndio mtatoa zaka zenu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema kutiba alaykum siyam, ni kwa kila Muislamu awe ni mwenye kufunga, si khiari, si khiari, bali ni itikadi ya kwa Muislamu ambaye anaweza kufunga kisha akasema kufunga si lazima, kama vile ambaye anasema tumeamrishwa kuswali, inna salata kanat ala almu'minina Kitaban mambuta, awe haswali swala tano. Sasa Muislamu gani? Awe ana mali lakini hatoi zaka, ana mali haendi haji, ana nguvu, ana mali lakini ana afya, haswali. La yabqa indahu ay islam, hana Uislamu, ashauvua Uislamu. Ndio Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipoulizwa na Jibril alayhi salatu wassalam, mal islam, ni nini Uislamu? Uislamu, Mtume majawabu yake it was clear, very clear, hakwenda huko around the bush. Alislam shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, wa fi riwayat wa anni rasulullah, wa iqami salat wa ita'i zakat wa hajj albayt wa sawm Ramadan liman wa sawm Ramadan. Yani hizo ndio arkanu alislam, na ndio Uislamu, na ndio hadithi ambayo mtu akikuuliza Uislamu nini, Uislamu si kanzu, si lolote. Arkanu Uislamu khamsa zinatosheleza. Miongoni mwa hii nguzo ni lazima mtu awe anafunga. Don't beat around the bush. Usipige chenga chenga. Wewe mwaka mzima unapiga ubaba, unakula, hakuna mtu anakuambia wewe ukale miraa ukajitia alsa, wala hakuna kula mkukaa ukajitia maalsa, kisha baadaye unakuja unasema mimi Ramadhani siwezi kufunga kwa sababu ya alsa. Alsa hizo umezipata wapi kama si miraa na mugoka? Mugoka. Muislamu anatakiwa aache mchezo wake, asifanye maskhara na dini ya Allah jalla jalaluhu. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kabla haijaingia Ramadhani akazungumzia masala muhimu mno ya tawfik. Masala ya tawfik, ukimwona mtu afungi au anafanya maskhara katika mwezi wa Ramadhani, kwake yeye Shaaban na Ramadhani ni sawa. Wengine wapotevu sasa hivi upande wa Coast huku unapotevu, wala sio dini ya Kiislamu. Wanakuwa na upumbavu ule, na baba mzima anatoa pesa, anachukua watoto wake anapeleka kwenye mabichi kwenda kusherehekea mfungo wa mwezi wa Ramadhani. Na hapa vile vile baadhi ya Waswahili walikuwa nao haya maneno haya ya bid'a wanaotoka nao kutoka Lamu, Mambrui huko wanaleta Nairobi. Wasomali hawana lakini sio Wasomali hawana maasi, wao kwa biashara, kuoa na vitu vingine, lakini jamaa zetu Waswahili hawa wana shida sana na bid'a nyingi ndio wanaleta huko Nairobi na wanaleta bara. Ni bid'a nyingi. Bid'a ya mfungo hakuna, bid'a ya kutoka mtu na familia yake kwenda yani mabichi hakuna. Hiyo ni bid'a, tena ni dhambi. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anatuambia ili uingie katika mwezi wa Ramadhani, ingia na taufiki ya Allah. Usianze Ramadhani kabla yake siku mbili tatu na maasi. Yaani wengine afadhali huko Nairobi ambao kama hawana maasi ya nini, si afadhali huko Nairobi wana nidhamu ya kuweka madisko ya usiku usiku na kuna miraa. Hii ndio fitna ya Nairobi na uasi mwingine wa uzinifu. Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa kabla mwezi haujaonekana akiwaambia masahaba, taharau, tafuteni mwezi, na mwezi utakapoonekana Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiomba tawfiq, akiomba Mtume sallallahu alaihi wasallam at-tawfiq. Huenda watu wengi wakiingia katika mwezi wa Ramadhani wasipate tawfiq. Akinyanyua mikono yake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa ikhlas na dua akisema, Allahumma ahillahu alaina, na katika riwaya nyingine Allahumma ahlilhu alaina, ewe Mwenyezi Mungu ujalie mwezi huu ambao umeingia, ahlilhu alaina au ahillahu alaina, utangazike, Waislamu wasikie, Waislamu wajue. Ndio maana ahilla, watangaze. Yule atakayeona mashariki amtangazie magharibi, magharibi apige kelele naye ampelekee aliyoko kaskazini, wa kaskazini apige kelele amfikie kusini. Allahumma ahlilhu au ahillahu Ahillahu alaina bil amni wal aman. Angalia masala mawili, moja dhahir na moja batin, moja dhahir na moja batin. Dhahir al-amni, batin al-iman. Bimaana ikiwa mtu kweli kweli ameona ule mwezi aombe vitu viwili, dhahir amani, batin ndani yake al-iman, kwa sababu pakiwepo na amani nje kidhahir, imani itaingia batin. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa maneno haya mawili, bil amni wal iman, amni ya nchi, utulivu na amani. Na ndio maana kila siku tunasema ya Rabbil alamin, tupe amani katika Afrika, katika nchi zetu, kwa sababu panapokuwepo na amani ndipo utakuwa na utulivu wa kuweza kufanya ibada. Wal iman, na imani. Akasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuhusu imani ya Ramadhani, man sama Ramadhana imani la adatan wala taqlidan wala thaqafatan, la, yani si mila wala si utamaduni wala si kuiga watu, imanan, kwa imani ya mtu kaingia mwezi wa Ramadhani. Wasalamati dhahir walislam batin. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam anachagua maneno khatwa baada khatwa, wasalamati amani na usalama, walislam dakhil ya kalbi yako, ndani ya moyo wako alislam, uwe na Uislamu nje salama, ndani alislam, nje amni, ndani imani. Wa tawfiq, kapata mtu tawfiq lima tuhib, kwa anayoyapenda, wa tarda, anayoridhia. Hii ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akitukaribisha katika mwezi wa Ramadhani. Katika mwezi wa Ramadhani, mwezi wa mafungo, kuna wengi watakosa, na atakayekosa ni yeye mwenyewe. Tutahayarishana safari, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye alianzisha mkakati wa watu kutayarisha namna ya kuingia katika mwezi wa Ramadhani, mwezi ambao mwisho wake ndio kuna mavuno. Akasema sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kama ule msemo wa Kiswahili ambao una maana, mwiba wa kujitonesha huambiwi pole. Mwiba wa kujitonesha huambiwi pole. Unajua Kiswahili, wewe una jeraha, una kidonda, kisha ukaenda ukajitonesha kusudi. Sasa kujitonesha mwenyewe tukwambie pole namna gani? Nakumbuka Isili miaka ya zamani, bwana mmoja alikuwa, wale ambao wanaishi Isili watajua, wakati wa Rosa alikuwa jamaa, yani akikupiga ngumi wewe kama si hospitali basi bahati yako nzuri, lakini hapigwi mtu na yeye ila atakwenda hospitali, na alikuwa na nguvu kweli kweli. Basi alisema hii nguvu yangu na ngumi zangu hizi naweza nikaweka gari ikapita juu yake. Na jamaa mahasidi wako hakuna, wakamwambia wallahi huwezi. Akamwambia naweza, weka gari. Ikachukuliwa gari, kafanyaje? Miguu mikono yote ikavunjika yote miwili. Hakuna hata mmoja alimwambia nini pole. Gari kapita juu yake. Tena najua mpaka sehemu ilikuwa ni St. Teresa's. Mimi nimeishi Nairobi kuanzia 1978 by the way, na nimetoka Lamu. So I was here before you and I know many things about Nairobi more than many of you. I'm 50 above. Kaweka mikono yake namna hii, gari ikapanda mkono ikavunjika na vidole. Hii ndio maana mwenye mwiba wa kujitonesha mtu haambiwi pole. Hakuna hata mmoja alichangia pesa. Basi Muislamu vile vile katika mwezi wa Ramadhani, mwiba wa kujitonesha waambii pole. Ukikosa Ramadhani ukaacha kufunga, simlaumu mtu. Ukifanya ni mjanja, wewe ni mjanja, na baadhi ya watu wanajifanya mjanja mjanja kwamba ni Wagonjwa, kisha baada yake mchana wakafanya baadhi ya mambo ambayo ni haramu na ni makosa kuyafanya, kama alivyosema Allahu jalla jalaluhu, mtu asikaribie shahawa zake, yeye akatekeleza shahawa kusudi. Na haya yako sana siku hizi, kila ukimsikia mtu vijana hasa anatoka hapa anaenda pale Athi River, yeye ni msafiri. Akifika pale msafiri, anatafuta guest house, anaingia mchana mwezi wa Ramadhani, anakula vitu vyake, baadaye anarudi Nairobi baada ya maghrib au asr. Unacheza na dini, fala talumanna illa nafsak. Sasa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi anasema, ya ibadi innama hiya a'malukum uhsiha alaykum, kila mmoja wenu atakuwa na amali zake na mimi nitahesabu na nitaweka. Thumma uwaffikum iyaha, kisha kila mmoja nitamlipa. Faman wajada khairan falyahmadillah, yule atapata kheri falyahmadillah, amshukuru Allah, kwa sababu kheri inatoka kwa nani? Kwa Allah. Mtu awe na itikadi kheri inatoka kwa Allah. Waman wajada ghaira dhalika, na yule atakayepata isiyokuwa ya kheri. Angalia maneno ya Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, ikiwa utapata kheri ambayo imetoka kwa Mwenyezi Mungu, falyahmadillah. Faman wajada ghaira dhalika, yule atakayepata isiyokuwa ya kheri, hakusema shari, ila katika riwaya nyingine, fala yalumanna illa nafsa, asimlaumu mtu mwingine. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi Ramadhan, katika mwezi wa Ramadhan, fihi lailatu, kuna usiku khairu min alfi shahri, ni mbora kuliko ibada ya miezi 1000. Man hurima khairaha, yule ambaye atanyimwa kheri za mwezi wa Ramadhani, faqad hurima, hakika amejiharamishia. Wa fi riwayatin, katika riwaya nyingine, inna hadha ash-shahr, hakika mwezi huu qad hadarakum, ushafika. Wa fihi lailatun khairu min alfi shahrin, kuna mwezi ambao haupatikani Lailatul Qadri ila katika mwezi wa Ramadhani. Man hurimaha faqad hurima kullah, yule atakayekosa fadla ya Lailatul Qadri amekosa mengi. Wala yuhramu khairaha illa mahrumun, wala haharamishiwi wala hapokoni yule ambaye amekosa kheri za Ramadhani illa mahrumin, yule ambaye amejiharamishia yeye mwenyewe tu. Kafahamu namna ya kuharamishiwa Ramadhani na kuharamishiwa Ramadhani kwa kadari ya Allah jalla jalaluhu. Kuna watu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewakadiria hawezi kufunga katika mwezi wa Ramadhani, ni wazee, ni wakongwe, ni wajawazito, wana mimba, katika hali nifasi au katika hali ya kunyonyesha, wameharamishiwa, hawezi kufunga. Wakimaliza shida zao na maradhi yao na safari yao watafunga. Kuna wengine waliharamishiwa kabisa kuishi duniani. Hapa juzi juzi tu kuna ndugu yetu amekaa na sisi hapa miaka 10 akiadhini. Juzi juzi tu hata hajamaliza mwezi ameadhini bure, free of charge, kama huyu bwana anavyoadhini. Mwenyezi Mungu atampa umri na afya. Ametuacha, na alikuwa kila Jumapili anakuja hapa na kila miaka 10 anaadhini hapa, lakini baada yake Mwenyezi Mungu amemharamishia. Yule ambaye ataharamishiwa Ramadhani na ilhali yuko hai, kwa yeye hana udhuru yoyote, si mgonjwa, si msafiri, si mzee, si mwanamke katika udhuru za kike, yeye mwenyewe tu, faqad hurima fahuwa mahrumun. Akasema Allahu, akasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika mambo ya kiakida mengine inapoingia katika mwezi wa Ramadhani, wayunadi munadi, anaita malaika pindi Ramadhani inapoingia. Na ulama wakatafsiri tafsiri mbili, yunadi haqiqatan, malaika yule anapiga kelele Huyu malaika anaita, lakini hatusikii sauti yake. Hii ni maana hakikatan kwamba anapiga kelele, ananadi malaika, na hadithi ni kursi. Wengine wakasikia majini, sasa hatujui, wengine wakasikia wadudu, hatujui, lakini yunadi munadi, malaika mmoja amepewa nafasi hii ya kupiga mnada na sauti kwa ukelele aliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Munadi ya pili ni maanawi. Maana maanawi, munada ule au kelele ile, kwa kuwa malaika sauti yake na umbile lake si kama mwanadamu, yeye ndio kutokana na nuru, ile nuru ya sauti yake pindi anaponadi na kuita watu, inawafuata wale watu ambao Allahu jalla jalaluhu amewapa taufiki ya kuingiliwa na mwezi wa Ramadhan. Fainadi almunada, ule wito ukaingia katika mmoja wao, na yule mmoja wao atakapopata ule wito wa malaika akawa ameingia katika mwezi wa Ramadhan kama vile malaika alivyosema. Amesema nini malaika huyu? Anasema, ya baghi alkhairi aqbil, ewe mwenye kutaka khairi elekea. Wa ya baghi shari aqsir, na ewe unayotaka kufanya shari zembea. Lakini ikawa mmoja wetu katika hawa waliokuwepo au pengine wengi ambao tuko hapa ambao nyoyo zao anazijua ni Allahu jalla jalaluhu peke yake. Fayunadi almunada, Allahu jalla jalaluhu anaamrisha yule malaika apige ukelele, kisha ukelele ule uingie katika mmoja au zaidi walioko hapa na katika ummati Muhammad, akawa ni mwenye kuingia katika mwezi wa Ramadhan kwa kusema ya baghi alkhairi aqbil, akaingia katika mwezi wa Ramadhani kwa khairi na akaukabili mwezi wa Ramadhani. Na mfano kwa wale ambao ya baghi ya shari aqsir, ni wale katika mwezi wa Ramadhani wao wanatayarisha makera na ligi ya usiku usiku, watu wanasali tarawehe, kuna hivi viwanja vinatengenezwa makapeti kapeti, kuna malaiki wao, watu wako kwenye tarawehe, wao wacheza mpira, kuna ligi ya Ramadhani. Wapumbavu wahid, wallahi pumbavu wahid. Aksir, kuandikiwe thawabu unapocheza kera. Inapoingia fitna ya Champions League, na majuzi kuna wengine wamefungwa siku mbili na tatu, wanafanya matanga, wanafanya usoni, wanakuwa wagonjwa. Ya akhi, yale hana maana, haya hayana maana, hayana maana. Atakayefungwa kule na kule hayana maana, hakuzidishi lolote. Na inapoingia katika mwezi wa Ramadhani, wallahi alazim, ikiwa unao schedule ya mipira yote, hamu yako ya mipira yote, wala una hamu schedule ya Qur'an, wala schedule ya adhkar, wala tarawih, wala chochote, ya baghi ya shari, anta wewe ni shari shari kabisa, useless, kwa sababu hujui mwakani utafika au hufiki. Ikhwani fillahi, katika mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka ndani yake mavuno. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, man sama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, yeyote ambaye atafunga mwezi wa Ramadhani kwa imani na akitarajia malipo mema, anasamehewa madhambi yake. Katika mwezi wa Ramadhani amali yoyote ambayo unaifanya basi tudhaaf, inakuwa maradufu, 1 kwa 10, 1 kwa 20, 1 kwa 30. Inategemea imani yako na kile kitendo ambacho unakifanya, mpaka ila adhafi kathira, mpaka 700 dhaifa, moja 700, moja 700. Illa sawm fa innahu li wa ana ajzi bihi. Anasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika kutufundisha adabu za mwezi wa Ramadhani, Za Waislamu ambazo tumerithi sisi tabia, hatukurithi kutoka kwa baba zetu wala mababu zetu, tumerithi tabia kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Wa innaka la'ala khuluqin adhim. Haya ni mapenzi ndio kumfuata Mtume, kurithi tabia, na hakuna kitu ambacho kilimnyanyua Mtume kuliko tabia. Ar-Rasul alipendwa zaidi kwa tabia zake, hakupendwa kwa ibada yake, kwa sababu kuna watu walimpiga vita wasiokuwa Waislamu, lakini wasiokuwa Waislamu walimpenda Mtume kwa tabia yake. Sasa ikiwa alipendwa na wasiokuwa Waislamu na tabia yake, na wakampiga vita kwa sababu ya ibada, wakamtoa meno, wakamuumiza magoti, wakampa sumu, wakataka kumchinja, wakamfukuza katika mji wa Maka. Hawakumpenda kwa ibada, ibada zake alikuwa kwao si kitu chochote. Lakini kilichowafanya wasiokuwa Waislamu na Waislamu wakazidi kumpenda Rasul, wa innaka la'ala khuluqin adhim, tabia za Muislamu katika mwezi wa Ramadhani zinatakiwa ziongezwe gea zaidi, ziongezwe bidii, ukweli, uaminifu, upole, kuacha ukali, hasira, kusengenya, kupigana, kunyang'anyana. Watu wapendane katika mwezi wa Ramadhani. Ndio pale turithi tabia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na katika mwezi wa Ramadhani hakika hakika tabia za Waislamu zinakuwa nzuri. Wale wachache mashadda shudda fi nar, lakini wachache sana. Na utakuja kwa kunambia baada ya mwezi wa Ramadhani, asiyekuwa Muislamu anajua Uislamu katika mwezi wa Ramadhani, na akiingia katika mwezi wa Ramadhani kuna kufunga, na kufunga ni kukaa na njaa, na kukaa na njaa ni shida. Hakuna mtu ambaye anasema kwa njaa ni raha, njaa ni shida. Wallahi kitu ambayo inaitwa njaa, kitu ambayo inaitwa njaa, wachana nayo, wachana nayo kabisa, si kitu rahisi. Lakini Muislamu hana budi atakaa na njaa. Lazidisha utamu kwa asiyekuwa Muislamu kujua watu wako katika mwezi wa Ramadhani na atafunga zaidi ya masaa 12. Anaambiwa wewe unaingia katika Uislamu katika mwezi wa Ramadhani, sema ndio. Unajua unafunga, nitaweza au nitajaribu. Maskini anafunga, anafunga hivyo hivyo, na lililomleta katika Ramadhani katika Uislamu wallahi ni vitu viwili peke yake: tabia ya Uislamu na commitment ya dini yao. Kila mmoja lao atakuwa na commitment ya dini yake, swala kwa wingi za jamaa, tarawihi, kutoa kwa wingi, kusaidiana kwa wingi, upole, rahma. Yani mtawavutia Waislamu wasiokuwa Waislamu kwa tabia zenu. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, wa idha kana yawmu sawmi ahadikum, anapokuwa mmoja wenu katika siku ya funga yake, fala yarfuth, fala yarfuth, usichate chate, siangalie Facebook, siangalie TikTok, siangalie hayo, fala yarfuth, siangalie vijiskati viskati wala vijitrauza, jiepushe, funga macho, fala yarfuth wala yaskhab, wala sipige kelele, wala usiwe mkali, kuwa rahimu, kuwa mpole, kuwa mkweli, sipigane. Fa in sabahu ahadun, mtu akikuchokoza, au qatalahu, au akitaka vita na ugomvi, falyaqul, mmoja aseme inni mruun saim, mimi nimefunga. Ulamani wasema ikiwa wewe umefunga, mtu akitaka kukupiga au kukutukana, je, waambie mimi nimefunga? Na ukisema yeye mimi sikupigani na mimi nimefunga, hiyo si itakuwa ni riaa? Au hiyo ni riaa? Itakuwa ni riaa. Umejionyesha bwana, mimi nimefunga, sitaki maneno, nitakupiga, sitaki maneno, mimi nimefunga.
Lakini la, Rasul anakusudia namna ya tazkiyatu nafs, kumiliki nafsi. Sema huyu mimi, huyu naweza kumrarua rarua kichwa huyu, mimi na mbara huyu, kamkalisha chini, acha mimi nimefunga. Ukajisemea mwenyewe tu, umemiliki nini nafsi yako inda al-ghadab. Sio kusema mimi nimefunga bwana. Ha, funga yako. Kuna bwana mmoja nafikiri ni watu wa kwetu upande wa chini huko baharini, kwa kiswali namna hii, Allahu akbar, sami Allahu liman hamida, Allah. Watu wawili akaona, mashallah, huyu anaswali kweli kweli, mashallah, khushu. Akamwambia hata kufunga nimefunga leo, na kufunga pia nimefunga. Ndani iko wapi? Na mtu usema sasa, mtu asema ndani ya swala, mtu anaweza kusema tu. Nakumbuka kuna mtu alituma clip, sijui umeiona nyinyi, mtu anaswalisha tarawih kisha akakosea, sema no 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 no, ndani ya swala, wallahi billahi. Kwa hivyo inawezekana mtu anakuambia mimi hata nimefunga pia leo, sio tu nafanya hivi. Almuhimu ni kuwa mtu awe na khushu na awe na ikhlas katika somo yake. Falyakul inni mruun saimun, aseme mimi.